Vile vile vijana mnatumia WhatsApp, vijana mnatumia Facebook, vijana mnatumia Imo, Twitter na mitandao mingine ya kijamii, tambueni ya kwamba amekula hasara admin ambaye anatengeneza grupu la ngono, admin ambaye anatengeneza grupu la mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Vijana tumekwenda wapi? Inatakiwa mitandao itumiwe vizuri. Watu wanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitandao hayo. Ewe admin, kama una grupu la ngono, kama una grupu na mambo mengine ya ajabu ajabu, tambua ya kwamba kuna jukumu kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi vijana, acheni hayo mambo, hayafai. Leo hii ukiingia kwenye Facebook unakuta grupu linaitwa Uislamu na Ukristo. Sidhani kama litakuwa ni grupu la Uislamu na Ukristo, lile litakuwa ni grupu la Ukristo. Nadhani mnalijua. Ingieni Facebook, kuna mambo mabaya yanafanyika mle. Ewe kijana, picha za mle usizisambaze, usiwarushie wengine. Unamkuta kijana wa Kiislamu, lakini unamkuta yeye ndo wa kwanza kuchukua picha mbovu ambazo zinamtukana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acha kushare picha ambazo hazina maana, acha kuchukua video mbovu ambazo zinamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha yarakum wa ya'lamu ma ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu anawaona na anajua mnayoyafanya. Leo hii watu imekuwa kawaida sana, mtu ana khiari atafute 500 ya MB, lakini yuko radhi akose kununua boflo na urojo akanywa, alafu MB hizo hazitumii katika mambo ya kheri, hizo anazitumia katika mambo mabaya ambayo Allah hayapendi. Enyi maadmin jamani, enyi mnatumia mitandao ya Facebook vibaya, enyi mnatumia mitandao ya WhatsApp na mengineyo vibaya, Allah atawaadhibu. Kunna mutahawira tataghalna fi shabaka dawliya, madha nafal wa madha natafakar ala hadha al-amr. Tambueni ya kwamba kitu hichi Allah hakitaki, kama Allah aliposema katika Suratul Ahzab aya ya 57, innal ladhina yu'zuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Kwa yakini wale waliomuuzi Allah na mtume wake, Mwenyezi Mungu amewalaani duniani na akhera, na atawadhalilishia adhabu kali yenye kufedhehesha. Hauoni raha unawakumbusha wenzio kwa kupitia WhatsApp, unawapa darsa wenzako kupitia WhatsApp, unawapa mafunzo mazuri. Lakini leo hii vijana sasa tunaitumia WhatsApp vile anavyotaka Ibilisi laanatullahi alayhi. WhatsApp unatumiwa vizuri, tunapata kujua wenzetu wengine Waislamu huko wanavyopata tabu, wanavyopata matatizo. Hiyo inafaa WhatsApp tutumie kwa njia hiyo, tuitumie WhatsApp vizuri. Hivi haufikirii kama Ibilisi laanatullah siku ya siku atasema ya kwamba fala talumuni walumu anfusakum, basi msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu. Ewe mama, ewe baba uliyemnunulia simu kubwa la smartphone, tambua ya kwamba umebeba dhima kubwa. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ala ra'iya. Na haumuoni mwanao kukamata kitabu cha Allah, haumuoni mwanao kuswali swala tano, eti mtu anamsifia mwanao eti anachati vizuri, na huo ni upumbavu jamani, acheni hivi vitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa kauli safi kabisa. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, pindipo mtakapomnusuru yeye. Allah ametoa ahadi ya kwamba nasi atatunusuru. Eti unamkuta mtu kabisa binadamu dongo tu, kwa sababu sasa binadamu wote ni udongo. Unamchukua mtu au unamkuta mtu anachukua picha ya kafiri eti anamvisha dira, anasema kwamba huyu ndo Mtume Muhammad. Wewe unaonaje kuisambaza picha hii? Hivi wewe ulishawahi kuiona Bible? Muislamu akaichukua Bible akaitia mavi, laanatullahi alaihi, Mungu amlani uliofanya haya. Acha kucomment mambo kama hayo ewe Muislamu, acha kushare, acha kushare nakwambia, acha kucomment, acha kuongea chochote kuhusu zile habari na usiwasambazie wengine. Na vile vile vijana mnatumia WhatsApp, vijana mnatumia Facebook, vijana mnatumia Imo, Twitter na mitandao mingine ya kijamii, tambueni ya kwamba amekula hasara admin ambaye anatengeneza grupu la ngono, admin ambaye anatengeneza grupu la mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Vijana tumekwenda wapi? Inatakiwa mitandao itumiwe vizuri. Watu wanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitandao hayo. Ewe admin, kama una grupu la ngono, kama una grupu na mambo mengine ya ajabu ajabu, tambua ya kwamba kuna jukumu kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi vijana, acheni hayo mambo, hayafai. Leo hii ukiingia kwenye Facebook unakuta grupu linaitwa Uislamu na Ukristo. Sidhani kama litakuwa ni grupu la Uislamu na Ukristo, lile litakuwa ni grupu la Ukristo. Nadhani mnalijua. Ingieni Facebook, kuna mambo mabaya yanafanyika mle. Ewe kijana, picha za mle usizisambaze, usiwarushie wengine. Unamkuta kijana wa Kiislamu, lakini unamkuta yeye ndo wa kwanza kuchukua picha mbovu ambazo zinamtukana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acha kushare picha ambazo hazina maana, acha kuchukua video mbovu ambazo zinamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha yarakum wa ya'lamu ma ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu anawaona na anajua mnayoyafanya. Leo hii watu imekuwa kawaida sana, mtu ana khiari atafute 500 ya MB, lakini yuko radhi akose kununua boflo na urojo akanywa, alafu MB hizo hazitumii katika mambo ya kheri, hizo anazitumia katika mambo mabaya ambayo Allah hayapendi. Enyi maadmin jamani, enyi mnatumia mitandao ya Facebook vibaya, enyi mnatumia mitandao ya WhatsApp na mengineyo vibaya, Allah atawaadhibu. Kunna mutahawira tataghalna fi shabaka dawliya, madha nafal wa madha natafakar ala Hadha al-amr, tambueni ya kwamba kitu hichi Allah hakitaki, kama Allah aliposema katika Suratul Ahzab aya ya 57,
Kitu ki innal ladhina yu'zuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina.
kwa yakini wale waliomuuzi Allah na mtume wake, Mwenyezi Mungu amewalaani duniani na akhera, na atawadhalilishia adhabu kali yenye kufedhehesha. Hauoni raha?
Ha
Unawakumbusha wenzio kwa kupitia WhatsApp, unawapa darsa wenzako kupitia WhatsApp, unawapa mafunzo mazuri.
una
Lakini leo hii vijana sasa tunaitumia WhatsApp vile anavyotaka Ibilisi laanatullahi alayhi.
WhatsApp vizuri
WhatsApp unatumiwa vizuri, tunapata kujua wenzetu wengine Waislamu huko wanavyopata tabu, wanavyopata matatizo. Hiyo inafaa WhatsApp tutumie kwa njia hiyo, tuitumie WhatsApp vizuri. Hivi haufikirii kama Ibilisi laanatullah siku ya siku atasema ya kwamba fala talumuni walumu anfusa, basi msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu.
siku ba kum
Ewe mama, ewe baba uliyemnunulia simu kubwa la smartphone, tambua ya kwamba umebeba dhima kubwa.
phone
Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ala ra'iya. Na humuoni mwanao kukamata kitabu cha Allah, haumuoni mwanao kuswali swala tano.
ha tano
Eti mtu anamsifia mwanao eti anachati vizuri, huo ni upumbavu jamani, acheni hivi vitu. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kauli safi kabisa. Allah anasema ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, pindipo mtakapomnusuru yeye.
ya Allah
Allah ametoa ahadi ya kwamba nasi atatunusuru. Eti unamkuta mtu kabisa binadamu dongo tu, kwa sababu sasa binadamu wote ni udongo. Unamchukua mtu au unamkuta mtu anachukua picha ya kafiri eti anamvisha dira, anasema kwamba huyu ndo Mtume Muhammad. Wewe unaonaje kuisambaza picha hii? Hivi wewe ulishawahi kuiona Bible? Uislamu akaichukua Bible akaitia mavi, laanatullahi alaihi. Mungu amlani uliofanya haya. Acha kucomment mambo kama hayo ewe Muislamu, acha kushare, acha kushare nakwambia, acha kucomment, acha kuongea chochote kuhusu zile habari na usiwasambazie wengine.
na
Na vile vile vijana mnatumia WhatsApp, vijana mnatumia Facebook, vijana mnatumia Imo, Twitter na mitandao mengine ya kijamii, tambueni ya kwamba amekula hasara admin ambaye anatengeneza grupu la ngono, admin ambaye anatengeneza grupu la mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki.
bu mo no
Vijana tumekwenda wapi? Inatakiwa mitandao itumiwe vizuri. Watu wanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitandao hayo. Ewe admin, kama una grupu la ngono, kama una grupu na mambo mengine ya ajabu ajabu, tambua ya kwamba kuna jukumu kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi vijana, acheni hayo mambo, hayafai. Leo hii ukiingia kwenye Facebook unakuta grupu linaitwa Uislamu na Ukristo. Sidhani kama litakuwa ni grupu la Uislamu na Ukristo, lile litakuwa ni grupu la Ukristo. Nadhani mnalijua. Ingieni Facebook, kuna mambo mabaya yanafanyika mle. Ewe kijana, picha za mle usizisambaze, usiwarushie wengine. Unamkuta kijana wa Kiislamu, lakini unamkuta yeye ndo wa kwanza kuchukua picha mbovu ambazo zinamtukana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acha kushare picha ambazo hazina maana, acha kuchukua video mbovu ambazo zinamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha yarakum wa ya'lamu ma ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu anawaona na anajua mnayoyafanya. Leo hii watu imekuwa kawaida sana, mtu ana khiari atafute 500 ya MB, lakini yuko radhi akose kununua boflo na urojo akanywa, alafu MB hizo hazitumii katika mambo ya kheri, hizo anazitumia katika mambo mabaya ambayo Allah hayapendi. Enyi maadmin jamani, enyi mnatumia mitandao ya Facebook vibaya, enyi mnatumia mitandao ya WhatsApp na mengineyo vibaya, Allah atawaadhibu. Kunna mutahawira tadakhalna fi shabaka dawliya, madha naf'al wa madha natafakar ala hadha al-amr. Tambueni ya kwamba kitu hichi Allah hakitaki, kama Allah aliposema katika Suratul Ahzab aya ya 57,
innal ladhina yu'zuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina.
Kwa yakini wale waliomuuzi Allah na mtume wake, Mwenyezi Mungu amewalaani duniani na akhera, na atawadhalilishia adhabu kali yenye kufedhehesha. Hauoni raha? Unawakumbusha wenzio kwa kupitia WhatsApp, unawapa darsa wenzako kupitia WhatsApp.